Twaombwa sote mahali tulipo Wakongomani ndani ya Kongo na nje ya Kongo, tukiamka salama basi ni lazima tumshukuru Mungu muweza wa yote, na wale ambapo wana matatizo mbalimbali, ijapokuwa tuna matatizo juu ya nchi yetu, ni lazima Mungu awaone wale wanaosumbuliwa ili Mungu awape nafuu. Kwanza mimi mwenyewe ni mgonjwa, nasikia malaria inanisumbua sana. Ujumbe huu uwafikirie Wakongomani wote mahali popote pale mulipo, na itufikirie sisi sote Wakongomani mahali popote tulipo. Leo ni siku ya sita tariki 10 mwezi wa 5 2025. Ujumbe ni huu kwa kila Mkongomani kuanzia muda huu na saa hii ambapo tunayo na siku hii na tariki hii na mwezi hii, tunaomba sisi sote Wakongomani kutengeneza, tutengeneze. Aliye na tatizo na mwenziwe ni muda wa kutengeneza, kuanza leo siku ya sita na kesho siku ya saba, ni siku mbili ambapo zimepangwa watu kutengeneza. Tutengeneze, tuombane misamaha, tuombane msamaha wa kweli na msamaha wa toba, ili Mungu kuna jambo anataka alifanye kwetu. Kuna jambo Mungu anataka alifanye kwetu. Hiyo usidharau, hata kama ulikosea mtoto wako, hata kama nini. Unajua dhambi zetu ndio zinaweka vibambazi aiza ukuta kati yetu sisi na Mungu. Makosa yetu na dhambi zetu ndio zinaweka ukuta ili Mungu asisikilize dua zetu na Mungu asitimize agano lake kwetu. Ila tuna agano na Mungu ambapo tuagana kwa ajili ya nchi yetu. Ushindi ni wetu sisi Wakongomani. Ushindi ni wetu sisi Wakongomani. Ili tupate ushindi, Mungu amesema ya kwamba tutengeneze, tutengeneze, tutengeneze. Jambo la pili, kwa kuwa Mungu atatupa ushindi njia zote zile, ziwe njia za mapambano tutapata ushindi wa Kongomani, iwe njia ya mazungumuzo tutapata ushindi sisi wa Kongomani, na Mungu atatimiza mapenzi yake kwetu sisi kwa kuwa tunatetelea haki yetu. Unaombwa ndugu yangu Mkongomani, usidharau sauti hii. Kuanzia leo na kesho tengeneza, na ufanye kifungo hata cha dakika 30. Ufanye kisha kutengeneza, ukisha tengeneza unafanya kifungo cha hata dakika 30 aiza saa moja na kuendelea. Umuonyeshe Mungu atimize sasa mapenzi yake. Umwambie Mungu, nimeshatengeneza, nimeshavunja ukuta ambapo ulituma mimi dua yangu isifike kwako, na lile ambapo ulitaka kutimiza kwa sisi Wakongomani ulitimiza. Sasa unafanya kifungo hata cha dakika 30 na kuendelea kwa wale wanaojiweza. Tuone lile ambapo Mungu atalifanya kwetu juma ijayo. Na pia mzalendo mahali popote pale ulipo na mkongomani mahali popote pale ulipo, unaombwa kuanzia siku ya kwanza tariki 12 ufanye hatua mojawapo. Ufanye hatua mojawapo. Na hatua utaifanya wewe mzalendo ni nini? Kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya sita. Kuanzia siku ya kwanza ya tariki 12 na mpaka siku ya sita ijayo ile, najua itakuwa tariki 10 na zaidi hivi, 18 aiza 17 aiza 19 aiza 10 na ngapi. Unaombwa ufanye hatua mojawapo. Ikiwa upo kwenye fro unashikilia silaha, kuanzia siku ya kwanza fanya hatua ya kufanya mashambulizi mahali popote pale ulipo. Kuna jambo ambapo Mungu atalifanya. Kuna jambo ambapo Mungu atalifanya. Chukua silaha yako, uitengeneze vizuri, itengeneze vema mahali popote pale ulipo. Na ikiwa kama uko mbali ya fro, kuanzia leo hii na kesho, sogea uwe karibu ya adui. Sogea uwe karibu ya adui. Juma hiyo tutakayoanza isipite bila wewe kutingiza. Utaona jinsi Mungu atakufanyizia. Mahali ulipoona palikuwa pagumu, utaona pako patakuwa teketeke. Mahali ambapo uliona labda ni pagumu, utaona patakuwa teketeke. Na maneno yale yanayosemwa semwa, madawa madawa, adui ana madawa, adui ana hivi na hivi, kwani tuna uhakika adui ana waganga?
Lakini sisi tunapigania haki yetu na tunapigania nguvu za Mungu, na Mungu anasema ya kwamba vita hivi si vyetu sisi, mbali ni vyake yeye. Na kuomba ufanye hatua kuanzia juma hii ambapo tutaanza na juma ile ambapo ile ingine ikiisha tu, kuna hatua mojawapo ambapo itaonekana kwenye shamba la mapambano, aiza kula ambapo wanakwenda kutumainia kwamba labda vita vitaisha. Kutatokea maneno itashangaza watu, kutatokea maneno itashangaza watu. Mwii juma tunaweza kuwa na ushindi mzuri sana kwa njia zote zile. Njia za mazungumzo wa Kongomani tuna ushindi, na njia ya mapambano tuna ushindi. Tupime nguvu zetu tuone jinsi Mungu anatupangilia, na nina uhakika, nina amani, ninaamini ya kwamba juma hii haitapita, hatuna hatua ambapo sisi Wakongomani aiza alama ambapo itakwenda kutuonyesha kwamba tuna alama ya ushindi. Tuombeane sisi kwa sisi na tusemeane sisi kwa sisi na tutengeneze. Asante, si mwingine ni Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle Mzee Dola Kubwa. Utakapopata sauti hizi, tafadhali uzifanye nguvu, zipatie hata na rafiki yako, na hata kama hana telefone kubwa, umwende umwambie siku hizi mbili tutengeneze, tuone jinsi Mungu atatufanyizia hatua. Na habari mtazisikia kuanza siku ya kwanza mpaka siku ya sita, mtasikia habari ziko pale kwenye shamba za mapambano, aidha kwenye kwa dialogue ambapo inaendelea kule Amerika nafasi zingine. Asante mara tena.